Are these documents?
Okay, just see here, from this document here, we have jikoni. Jikoni, you can see jikoni.
Mm-hmm.
Ah, sawa, jikoni. Okay, let me do this.
Can I ask, these Word documents, where can I find them? Because I don't have the one from yesterday either.
Let me see. Just let me see in the group. I sent the link.
Link.
Morning.
Yeah, the link is in the group.
Oh, okay, yes.
Yeah. Okay.
I see. I see. Yes. I have a problem. I can't open it on my phone. So usually I open it on my computer. So yeah.
Okay, now we can use the one I'm sharing here. We have here jikoni.
Okay.
Jikoni is the kitchen. So when I ask kuna nini katika jiko lako? What is there in your kitchen? Sawa sawa. Moja ni sahani. Sahani is a plate. So I'll just write here plate. Kikombe, cup.
Up.
Kikombe. Kijiko, spoon.
Mm.
Kijiko. Kisu is knife. Knife, kisu. Uma is fork. Uma. Jagi ni jug. Jug. Sufuria, cooking pot. Chujio, sieve. Chujio, you say sieve. Yeah, one for sieving tea. You say chujio. Birika, kettle. Birika. Buli, flask. Flask. Mwiko, cooking stick. Cooking stick. This is for cooking ugali, especially. Bilauri, glass. Jiko la makaa, charcoal stove. Charcoal stove, jiko la makaa. Jiko la gesi, gas. Cooker, jiko la umeme, electric cooker. Rafu ya vyombo is utensils rack. Okay, sasa dada Nadine, wewe utasoma 1 hadi 8. Dada Sudi atasoma 9 hadi 16.
Sahani,
Ah, sawa, karibuni. Karibu.
Oh, my network is terrible. Nambari gani?
Ya 1 hadi 8.
Hadi nane. Sawa. Moja sahani, mbili kikombe, tatu kijiko, nane kisu.
Kisu, sawa, vizuri. 4 kisu. Okay, endelea 5.
Mimi?
Ndio.
Oh. Tano uma, sita jagi, saba sufuria, nane chujio.
Asante sana. 8 chujio. Asante sana, vizuri. Sawa sawa. Dada Sanyu, endelea tafadhali.
Tisa birika, 10 budi, 11 mwiko, 12 bilori, 13 jiko la makaa, 14 jiko la gesi, 15 jiko la umeme, 16 rafu ya vyombo.
Rafu ya vyombo. Sawa sawa, vizuri. Rafu ya vyombo. Kuna nini katika jiko lako dada Nadine?
Kuna jiko la gesi, jiko la umeme, no, sorry. Jiko la makaa,
Ndiyo.
jiko la sahani, jiko la jikoni, sorry. Kikombe, kijiko, kisu, bilauri. How do I say it? Bilauri? No, bilauri.
Bilauri.
Bilauri na birika katika jikoni yangu.
Sawa sawa, vizuri sana, vizuri sana. Na wewe dada Sanyu, kuna nini katika jiko lako?
Kuna jiko la gesi, sufuria,
Sufuria, ndio.
uma na jagi na kisu na kikombe na wait, sahani. That's it.
Sahani. Vizuri sana, vizuri sana. Je, kuna jiko la umeme katika jiko yako?
Sema tena tafadhali.
Je, kuna jiko la umeme katika jiko lako? Jiko la umeme.
Hapana, hakuna jiko la umeme.
Sawa sawa, jiko la umeme. Hapana, hakuna jiko la umeme. Okay, vizuri sana. Tutaangalia bafuni. Bafuni. Soma tafadhali bafuni hapa. Ndio, dada Nadine, unaweza kusoma tafadhali?
Taulo, taulo ya mkono, kiti cha choo, kizibuo, brashi ya choo, mizani, bafu, ndoo, beseni.
Ndiyo, vizuri sana, vizuri sana. Ndo beseni, beseni. Sawa. Soma pia dada Sanyu. Soma tafadhali.
Okay. Tolu, taulo,
Ndio.
taulo ya mkono, kiti cha choo, kizibuo, brasi ya choo, mizani, bafu, ndoo, beseni.
Beseni. Sawa sawa, vizuri sana.
Ndoo, beseni. Sawa sawa, vizuri sana. Kuna nini? Kuna nini? We have more vocabulary here. Sabuni. Sema sabuni.
Soap.
Soap. Sabuni is a soap. We have it here. Yeah, sabuni. Mswaki is toothbrush. Toothbrush, we say mswaki. Dawa ya meno, toothpaste.
Okay. Yes.
Dawa ya meno. Choo, toilet. Choo. Taulo, towel. Bomba mvua, shower. Mira, kioo. Bafu, bathroom. Okay, this is bafu, the basin. Eh? What do you call that basin?
Bath.
Bathtub is bathtub.
Yeah, bathtub. Bathtub, okay. Toilet paper.
What is shashi?
Yeah, karatasi ya shashi.
I know karatasi is paper.
Shashi is a type of material.
Okay,
Yes, shashi.
thanks. And what is kizibuo?
Kizibuo is a plunger. You know plunger?
Ah, plunger, okay.
Yes.
Would you also say coffee plunger? Kizibuo ya kahawa?
Yeah, kizibuo cha kahawa.
Cha kahawa.
Ndio. Kizibuo cha kahawa. Sawa sawa, vizuri sana. Kizibuo cha kahawa. Okay, niambie kuna nini katika niambie kuna nini katika chumba katika bafu yako? Kuna nini katika bafu yako? Ndio.
Kuna kiti cha choo
Ndio.
na kuna ndoo na kuna taulo,
Taulo.
karatasi ya shashi, bomba mvua, dawa ya meno, mswaki na kioo.
Mswaki na kioo. Asante. Asante sana.
Katika bafuni yangu.
Sawa sawa, vizuri sana, vizuri sana. Na wewe dada Sanyu, kwa nini?
Kuna taulo ya mkono, beseni, bafu, kizibuo, brasi ya choo, ndoo. I can't see. Can you scroll further down so I can see this? Okay. Let me see. Karatasi ya shashi, kioo, sabuni, swaki, dawa ya meno.
Vizuri sana. Sawa sawa, vizuri sana. Okay, I'll ask you, je, kuna bafu katika bafu yako? How did you reply?
Ndio.
Ndio. Je, kuna bomba mvua?
Ndio.
Sawa sawa. Bomba mvua. Bomba is like a pipe. Bomba that produces water. Then mvua is rain.
Oh.
Yeah. Karatasi ya shashi. Karatasi is a paper. Shashi is a type of paper which is very soft. Karatasi ya shashi. Ndio. Vizuri sana, vizuri sana. Okay. So we'll have to see here chumba changu. Chumba changu. Dada Nadine, you can just read the first one here.
Hujambo, mimi ni Yohana, naishi Dar es Salaam. Hiki ni chumba changu. Kuna kitanda, sorry, my laptop is cutting off. Meza, kiti, zulia, saa ya ukuta, kompyuta na kabati ya nguo. Kitanda changu kiko karibu na dirisha. Kiti kiko mbele ya kitanda. Kompyuta yangu iko juu ya meza. Nguo zangu zimo ndani ya kabati ya nguo. Ninapenda sana chumba yangu. Changu, chumba changu.
Sawa, ninapenda sana chumba changu. Vizuri sana. Sanyu pia soma nisikie tafadhali.
Okay, hujambo, mimi ni Yohana, ninaishi Dar es Salaam. Hiki ni chumba changu. Kuna kitanda, meza, kiti, zulia, saa ya ukuta, kompyuta na kabati ya nguo. Kitanda changu kiko karibu na dirisha. Kiti kiko mbele ya kitanda. Kompyuta yangu iko, I can't see beyond there. My phone doesn't.
Iko?
Meza, okay, I can't see. Sorry. Okay, yeah. Kiko juu ya meza. Nguo zangu zimo ndani ya kabati ya nguo. Ninapenda sana chumba changu.
Asante sana, asante sana. Vizuri sana. Okay, we have the words here. Karibu na, but I'll ask the question. Yohana anaishi wapi?
Yohana anaishi Dar es Salaam.
Dar es Salaam, vizuri. Kuna nini katika chumba cha Yohana, dada Sanyu?
Sema tena tafadhali.
Kuna nini katika chumba cha Yohana?
Hiki ni chumba changu. I don't know.
Kuna nini katika chumba cha Yohana? Kuna nini? When I ask you, kuna nini katika chumba chako?
Oh, what is there? Okay, yeah. What is there? I forgot. Kuna nini? Okay. Kuna kitanda, meza, kiti, zulia, saa ya ukuta, kompyuta na kabati ya nguo.
Asante sana, asante sana. Okay, now we have the words karibu na, this one. Karibu na. Karibu na means next to or near to something.
Close, close.
Near to.
What does kiko and dirisha mean?
Kiko means it is.
It is.
Dirisha's window.
It is at.
Ah.
Dirisha is a window. Dirisha.
Thank you.
It is near to the window.
Yeah, ndiyo. Kando ya is okay. Kiti kiko mbele ya kitanda. Mbele ya kitanda. Kitanda is a bed. Kiti kiko, the bed is mbele ya kitanda. Sawa. Mbele ya is in front of, in front of. Mbele ya. Kompyuta yangu iko juu ya meza. The computer is on the table. Kompyuta yangu iko juu ya meza. Sawa sawa, vizuri. Meza, okay. Nguo zangu, clothes, nguo are the clothes. Nguo zangu zimo ndani ya kabati. Kabati ya nguo. Sawa sawa. Ninapenda sana chumba changu. Now I'll ask the question. Kitanda kiko wapi? Kitanda, where's the bed? Kitanda kiko wapi?
Kitanda kiko karibu na dirisha.
Ndiyo. Kiti kiko wapi? Kiti.
Kiti kiko mbele ya kitanda.
Kiti kiko mbele ya kitanda. Sawa sawa, vizuri sana. Kiti kiko mbele ya kitanda. Vizuri. Kompyuta iko wapi?
Kompyuta iko juu ya meza.
Kompyuta iko juu ya meza.
It is on the table.
Yeah.
Okay.
Can you explain the zimo? Nguo zangu zimo ndani ya kabati ya nguo.
Okay. Zimo. Now this is about the noun classes. Noun classes, zimo means they are inside. You know what I'm talking about?
Inside, yeah, inside is ndani, right?
Yes.
So zimo is they.
Yeah.
My clothes are inside the closet.
They are the noun classes with what you call the locative noun class. Normally, if you've heard about niko hapa, nipo hapa, nimo.
It's also
Nimo means you are in something that is enclosed. So when I say zimo, you just know that they are in something that is enclosed. Okay, zimo. Zimo ndani ya kabati, inside the cupboard, the wardrobe.
Okay. What is it called? Maybe I can look it up later.
What?
You said something, the noun class. What's the noun class called?
No, I'll just write here. Don't worry.
Oh.
Okay, Dada Sanyo, you have another question? You had a question, Dada Sanyo?
Yes, there is Zimo. There's also Zipo. It says Zipo.
Okay. So let's see this. I just write here a little bit. Okay, we learn this, okay? I'll explain to you about these classes. So we'll talk more about the other things here. Chini ya, katikati ya, kando ya, Ndani ya, juu ya. Okay. Chini ya is under. Katikati ya is between. Kando ya is beside. Beside. Ndani ya, inside. Juu ya, above, over. Nyuma ya, behind. Juu ya again here means on top of. Then mbele ya, in front, in front. Okay, Dada Sanyu, you can read this again. The first one.
Okay, chini ya, katikati ya, kando ya, ndani ya, juu ya, nyuma ya, juu ya, mbele ya.
Sawa sawa, vizuri sana. Mbele ya. So we have the cat, we say paka, bird is ndege. Box, boxi. Cat, we say paka, bird, ndege. The box, we say boxi. Now the question is, paka yuko wapi? Paka yuko wapi? Where is the cat? Dada Sanyu, paka yuko wapi? The first picture, paka yuko wapi?
Okay, paka chini ya boksi. Oh, is it? Is that it? Paka, or is it paka katika chini ya boksi?
The word is yuko.
No, okay, yuko. Okay, paka yuko chini ya boksi.
Paka yuko chini ya boksi. Okay. Nambari ya pili, dada Nadine.
Nambari ya pili.
Ndio.
Sorry, what is pili?
Two. Two.
Oh, mbili.
Second is pili, second.
Mbili ama pili?
Yeah, two is mbili, but when we say second, first, second, we say pili, nambari ya pili.
Sawa, asante. Ndege yuko katikati ya bokseni. What's the plural of box? Boxi?
Maboksi, maboksi. Oh, just, Yeah.
Maboksi. Sawa.
Sawa, vizuri. Tatu, dada Sanyu, tatu.
Paka yuko kando ya boksi.
Paka yuko kando ya boksi. Vizuri sana. Paka yuko kando ya boksi. Sawa. Nne, dada Nadine, nne.
Paka yuko ndani ya boksi.
Paka yuko ndani ya boksi. Tano, tano.
Ndege yuko juu ya boksi.
Ndege yuko juu ya boksi. Sawa sawa, vizuri sana. Ndege yuko juu ya boksi. Sawa. Sita.
Paka yuko nyuma ya boksi.
Paka yuko nyuma ya boksi. Saba.
Ndege yuko juu ya boksi.
Ndege yuko juu ya boksi. Nane? Nane?
Paka yuko mbele ya boksi.
Paka yuko mbele ya boksi. Paka yuko mbele ya boksi. Okay. Mbele ya. Now I will ask you, in your room, meza iko wapi? In your room, meza iko wapi? Meza iko wapi?
Meza kiko karibu na kitanda.
Vizuri. Kitanda kiko wapi? Kitanda. Dada Sanyu, kitanda chako kiko wapi? Kitanda, dada Sanyu, kitanda chako kiko wapi?
She's muted.
Oh, pole.
Oh.
Pole. Kitanda yuko katikati ya meza.
Kitanda kiko katikati ya meza. Vizuri sana. Kitanda katikati ya meza.
Yes.
So the bed is
Yes, I had two side tables.
Beside.
Yeah, you know the side tables where you put the lamps on?
So it is beside or between the tables?
It is between.
Okay, katikati ya meza. Asante.
Yeah, the side tables on the two sides, yeah.
Okay. Kabati ya nguo, dada Nadine, kabati ya nguo iko wapi?
Kabati ya nguo. It's, I don't know how to say. For me, it's a stick because it's a tent, so it's just hanging on the side. Maybe wait.
Okay, we'll just say kando ya ukuta is okay.
Kando ya kitanda.
Okay, kando ya kitanda. Asante. Kando ya kitanda. Vizuri sana, vizuri sana. Okay, we have other words apart from that is mkabala na. Say mkabala na.
Mkabala na.
Yeah, this is opposite. We don't say mkabala ya, but mkabala na. Mkabala actually means to face something. From the word kabili, face something. So mkabala means facing each other. If I'm sitting facing you, I'll say nimeketi mkabala na Nadine. Karibu na, near with or near to. Just the word karibu means welcome. It also means near. When you say Nadine amekaa karibu na Sanyu, Nadine is sitting near Sanyu. Sawa sawa, vizuri. Okay, this is one of the questions you asked, but now we were talking about this verb to be. Okay, but here we're talking about to be just for people, the noun class. If you're talking about yourself, mimi ni daktari. What is the difference when you say kiti ni or mimi ni sebule? Mimi ni sebule and mimi ni daktari. Mimi ni daktari simply means I'm a doctor. Mimi ni sebule means your living room. So instead of saying mimi ni sebule, you say mimi niko sebuleni. I am in the living room. If it's you, then wewe Ni daktari, you're a doctor. Wewe uko Kenya, you are in Kenya. So the verb to be and the verb to be in a place. Yeye ni daktari, yeye yuko Kenya. Sisi ni madaktari, sisi tuko Kenya. Nyinyi ni madaktari, nyinyi mko Kenya. Wao ni madaktari, wao wako Kenya. They are in Kenya. So just differentiate how to use the verb to be and how to use the verb to be in a place. Yeah, which question do you want to ask about this verb to be? Bernardine, which question? Swali gani?
As long as I can see it written, it's clear.
Ah, that's great. Okay. We talked about noun classes. Can you mention some of the noun classes we talked about previously?
The one noun class.
Okay. M1,
Kiwi.
Mwa and kivi.
K, V,
There's a G something, Jika, G, Jima.
Jima,
There's also Nya, Nya,
N, N. Okay.
N, N. Okay. And then, is that it? Those are the ones I know.
Okay. Now we have several, about 9 of them. So we have, today we encountered these. We say pok, pa, kumu. This is locative noun class. Locative noun class. They're talking about places. Pa is hapa, okay. Ku is huku. Mu is humu. So what is the difference between this? Hapa means here. This place is specific to you. Specific here. If I tell you, Njo hapa, come here, then this place is very specific to you. You see? So when you come here, you'll not have a lot of time looking for me. You'll just see me directly. The place is here. Huku means this side, this side, this side, huku. So it's general. You can say huku Kenya, huku nyumbani. If you say huku nyumbani, it doesn't specifically say maybe in the garage, in the garden, in the house. So it's just huku nyumbani. It's general. Humu means inside location, inside something that is enclosed, like a room, house, a hall, brain, a pocket, a bag, inside the bag, inside the brain, inside the pocket, inside the stomach, inside the cup, inside the kitchen, inside the living room, inside the rooms, we say humu. Okay. Let's see with the words, if you want to use mimi, yeah, you say, I am here. How do you say I am here?
Mimi hapa. Hmm? Yes, I guess.
To be in a place.
Oh, mimi niko hapa.
Niko hapa means I am here.
Oh, niko hapa.
Niko hapa.
Oh, yeah.
Niko, okay, so this, it can be nipo hapa. Niko huku, I'm here. General location. Nimo humu, I am inside here. Nimo.
So you can't say niko hapa, you have to say nipo hapa.
Okay, now previously we had traditional grammars they really emphasized on having it specific, saying nipo hapa, but the modern grammars, actually, it is not a problem because a lot of people say niko hapa and it's not a problem actually. The only problem you can make is when you say niko humu or nipo humu, then that is will be very, very big problem. If you use inside location with the others as well, it will be very bad. You cannot say nipo humu or niko humu. You can say nimo humu only, but these others you can switch nipo hapa, niko hapa, nipo huku or niko huku.
Okay.
You know what I'm saying?
Okay. Okay, because I have heard people say uko wapi, and then the person will be like niko hapa. So I was asking.
Yes.
Yeah.
Uko wapi? Where are you? It can also be upo wapi? Where are you? Upo wapi?
Can you please repeat the translations of Niko huku, Nimo humu? What's the difference?
I am here, here at a specific place. Place. Niko huku means I'm here. I am in this side. I'm at this side. This side. So it's a general place, okay? General place. General place. General place. Then nimo humu means I am inside here. Inside location. Again, I said you can say niko hapa or nipo hapa. So you can switch, but you cannot switch with this nimo, okay? This is just limited to inside location only.
Mm-hmm.
Okay, but when I'm waiting somewhere inside, I can say Nimo humu.
When you're waiting somewhere inside,
Mm-hmm.
yeah, you say ninasubiri, I'm waiting inside here.
Nimo.
Ninasubiri humu.
Oh, yes.
Ninasubiri humu. I'm waiting inside here. Ninasubiri humu. Sawa? Ninasubiri humu. I'm waiting inside here. Now, we have, okay, the noun classes again. We were talking about the noun classes previously. We didn't mention about how they agree with the verbs. We just talk about maybe the demonstratives, the possessives. But so in our lesson for nouns, we will learn how they agree with verbs, actually. We can say for the ki vi class, it will take ki in singular form and vi in plural form. So we can say,
Kitabu, vitabu.
Yeah, kitabu, vitabu. Kitabu, it will take V with the, it will take ki with the verb. Kiko juu ya meza. You see, it's taking ki here. If it's the noun that is N class, like kalamu, pencil, it will take E, kalamu, iko.
Oh, okay.
Now I want to ask you this question. What's the difference between kitabu kiko and kitabu kimo ndani ya kabati? What's the difference between these two sentences?
Inside the cupboard.
Yeah, inside the cupboard. Inside the kabati. Sawa sawa. Kabati. Kitabu kimo ndani ya kabati. So these initials are they depend with the noun classes. And when we talk about noun classes, we'll see how the nouns agree with the other verbs. But the important thing, you need to know which group, for example, the M1 class, which nouns are in that group, the KV, which nouns are there. That's important. And now we learn how they agree with other words. Okay, now this is the exercise, Zoezi. What you need to do, you need to write the names of these rooms, okay? One, you write the names of the rooms in your notebook. Then under each room, you write things that you can see from this picture in that room. For example, one, what can you see in this picture one? What is its name first? Then two, which room is this? And then what can you see in that room? Sawa? Okay.
Ndiyo.
Sawa basi, asante. Sisi tutakutana kesho. Nawatakia asubuhi njema.
Kesho?
Yeah.
Asante sana mwalimu.
Oh, kesho is that's Friday, right?
Asante sana.
Okay, tutakutana Jumatatu.
Yeah.
Jumatatu.
Okay, yes, yeah. Yes.
Okay, asante sana.
Okay. Okay, good night.
Asante sana. Hapa ni asubuhi, tutaonana sawa Jumatatu. Kwa dada Sanyu.
Kwaheri.
Kwaheri.